Mheshimiwa Rais, wakati unapokea ndege pale Uwanja wa Taifa, nilimsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mdogo wangu Paul Makonda akasema kwamba anatamani akiwa mkubwa afanane na wewe. Sasa mimi nimeshakuwa mtu mzima tayari, natamani nifanane na wewe kuanzia sasa kwa namna unavyofanya kazi. Mheshimiwa Rais, umekuwa na utaratibu wa kuwasikiliza Watanzania wote wa kila hali, waliosoma na wasiosoma, matajiri kwa maskini, wakulima na wafanya biashara. Mheshimiwa Rais, umefanya hii imekuwa sehemu ya maisha yetu pia, na sisi tunatamani tuwasikilize. Ndio maana wakati fulani waliomba kukutana na wewe wachimbaji wadogo Tanzania. Tuliwaambia watupe sababu kwanza kwa nini wana mambo wanayodhani sisi hatuwezi kuyashika kabla ya kuonana na wewe. Mheshimiwa Rais, tumewafuata mikoa yote waliko, tumezungumza nao. Changamoto nyingi walizozizungumza Mheshimiwa Rais kwa kiwango kikubwa ni changamoto za kweli. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, wachimbaji hawa ambao wewe mwenyewe umeamua kuwasikiliza, mimi nina imani baada ya kikao hiki tutakachokuwa nacho kwa siku mbili, na wewe umeniambia niongeze na siku ya kesho, na mimi niwaombe mlioongea, naomba na baadaye tubaki tuzungumze. Kikao hiki ni kikao cha mashauriano. Tunataka kufungua ukurasa mpya wa mahusiano kati ya serikali na wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa. Niwaombe muamini, tunaye rais ambaye anawapenda sana, anawathamini sana. Mimi nimehudumu kama naibu waziri wa madini, ninajua maelekezo aliyokuwa anatupa na baadaye alivyoniteua kuwa waziri wa madini, najua maelekezo anayonipa. Anatuambia wakati wote tuwasikilize nyie, tuwahudumie, tuwafuate kokote mliko. Rais wetu anawasikiliza wote. Na kama mnafahamu, rais alivunja rekodi hata ya kuwasikiliza Watanzania wenye GPA ya 32 kule Sengerema. Hii ni ishara kwamba yeye ni rais wetu wote. Niwaombe sana wachimbaji, wafanyabiashara wa madini, tushikamane. Sikusimama hapa kujibu hoja zote mlizozungumza kwa sababu bado tuna kikao kinaendelea. Niwaombe sana sana, semeni kile mnachoamini kitatufanya tubadilike. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kuwa uko hapa na yako mambo yamezungumzwa hapa, nataka niyatolee ufafanuzi kidogo tu. La kwanza ni juu ya soko la madini. Wakati unaniapisha pale Ikulu, Mheshimiwa Rais, ulinielekeza kwamba twende tukatengeneze centers za madini. Mheshimiwa Rais, nafurahi kukujulisha kwamba hivi ninavyoongea tunayo timu ya wataalamu wa sheria tumewafungia pale VETA Dodoma, kutoka BOT, kutoka Wizara ya Madini, kutoka Wizara ya Fedha, kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, pamoja na ofisi yako Mheshimiwa Rais. Wanatuandalia kanuni za masoko hayo. Masoko haya ili yaweze kufanya kazi lazima yatawaliwe na sheria. Kama hakuna sheria ya kuyatawala, mtu atakuwa na hiari ya kupeleka au kutokupeleka. Mheshimiwa Rais, tunakuja na utaratibu ambao utamwezesha kila mtu kulazimika kutrade madini kwenye channel inayojulikana. Na hili jambo Mheshimiwa Rais, tunaomba tupewe muda kidogo, tunalikamilisha. Lakini Mheshimiwa Rais, baada ya wewe kutupa maelekezo pale Ikulu, wako wawekezaji wengi sana wamekuja kwenye sekta ya refinery. Ulitoa mfano wa mwekezaji mmoja anayejenga refinery kule Uganda. Hata huyo baada ya kusikia hayo uliyoyasema Mheshimiwa Rais, amekuja kutafuta fursa ya kujenga refinery hapa nchini. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, wale wote waliokuja wizarani kwa ajili ya kuomba kujenga refinery, tunao utaratibu wa ndani wa serikali wa kuhakikisha kwamba wanaondolewa urasimu na zoezi hilo linafanyika. Saa ya kutembea imekwisha, saa ya kukimbia ni sasa. Ni lazima tukimbie. Madini haya yanaisha. Tusipoamua sasa hivi hakuna mtu mwingine atakuja kuamua. Lazima tutengeneze msingi wa kusimamiana. Niwaombe Watanzania wote mlioko hapa na ninyi wachimbaji wadogo mnaonisikiliza na wakubwa na wakati, hakuna dawa ya uaminifu. Dawa ya uaminifu ni mapenzi kwa nchi yako. Unaweza ukabadilisha sheria. Kama roho ya wizi iko ndani mwako, sheria haiondoi wizi. Kama roho ya wizi iko ndani mwako, polisi hawawezi kuondoa wizi. Kama roho ya wizi iko ndani mwako, hata kama ungefanya kila jambo huwezi kuondoa. Jambo la kwanza, tuipende nchi yetu, tuithamini nchi yetu, tuone madini haya ni ya watoto wetu na watoto wa watoto wetu, yatuume, tuone wivu. Ndio maana Mheshimiwa Rais, tuliwaalika wakuu wa mikoa baadhi waje hapa, wana wivu na rasilimali zetu.
Ninaona wanavyohangaika huko mikoani, wanatengeneza mikakati ya kulinda rasilimali. Inawezekana kwenye mazingira fulani kuna mtu akakwazwa. Ukikwazwa sio kwa nia mbaya, nia ni kwamba tunataka tuunganishe nguvu zetu tujenge uchumi wa madini. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kama ambavyo wewe unatamani Tanzania ya viwanda na madini iwe, sisi Wizara ya Madini tutafanya kazi. Tunazo changamoto za watendakazi, tunazo changamoto za rasilimali. Wewe Mheshimiwa Rais umeshatuahidi kuzimaliza. Niwaombe wachimbaji wote, kwa kuwa ninyi mliko hapa mnatamani kumsikiliza rais, sio mtu mwingine. Na mimi nawaoneni hapa, mnaona nawachelewesheni. Natamani nimwite Mheshimiwa Rais, nimuombe aje azungumze na nyie, atupe nasaha zake, halafu mimi tutakutana, tutazungumza zaidi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, ninakuomba sasa ukaribie uzungumze na Watanzania kupitia mkutano huu wa wachimbaji wadogo. Asanteni sana.